Majina naitwa Peter Mgusi Renatus. Ushuhuda wangu unaanza maeneo mawili tofauti baada ya kuhitimu shule ya msingi mwaka 1997 na nikaendelea na masomo ya sekondari 99, 98 na 99, na sikubahatika tena kuendelea na masomo hayo kutokana na matatizo yaliyonipata ya kuugua macho. Sasa kwa hali kama hiyo, ushuhuda wangu unaanza pale tu niliporudi likizo ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 kijijini kwetu kule kwa ajili ya kwenda kumsalimia babu. Nikakuta babu ni mgonjwa, anaumwa, alinipenda nami nilimpenda pia. Katika mazingira ya kukabidhiwa vitu hivyo, hapakuwa na mtu katika maeneo ya nyumbani kwetu pale, yaani kijijini kwa babu kule. Nilikuwepo mimi na yeye, na babu alikuwa ni mgonjwa kiasi kwamba hawezi kunyanyuka, ila anaweza akaongea. Kwa hiyo aliniita ndani, nikamnyanyua, akakaa katika kitanda chake, akaniambia nahitaji kukukabidhi ulisi na kukupa mausia. Nikamwambia mimi siwezi, maana bado ni mtoto mdogo. Alinisonta kwa kidole cha mwisho cha mkono wake wa kushoto, ufahamu wangu uliondoka. Ndipo akanisalimia kwa salamu ya kiganga, yani yereke mnye yereke katandoge. Salamu hii ni salamu ya mizimu ambayo hutokana na kuja kwa mtu kwa ajili ya sababu au kusudi maalumu. Na aliponisalimia hivyo, basi tayari alinikabidhi kisu, akanikabidhi sanduku ambalo ndani yake kulikuwa na nyuki, akanikabidhi upinde na mishale zake, akanikabidhi mvua na kitu kidogo ambacho kinabeba mvua, nyoka pamoja na radi. Sasa wakati ninatoka nje kwa ajili ya kwenda kumuita bibi, nilikuwa nimeshika hicho kisu. Na bibi aliponiona akaninyang'anya kisu hicho, nami nikamwambia babu tayari amekwisha kufariki. Sasa kwa mazingira hayo akaninyang'anya kisu na kumuita baba mdogo na kumpa kisu kile, akamwambia kwamba uganga umetoka kwako mpaka kwa mjukuu. Sasa chukua kisu hichi ionekane kwamba wewe ndio umekabidhiwa vitu hivyo. Na baada ya hapo walipiga kelele na watu kujaa katika ule mji. Basi babu yetu alilala na kesho yake ikafanyika taratibu za kwenda kumzika. Walipokuwa wakichimba kaburi, mvua inanyesha na kujaza maji hayo makaburi, zaidi ya makaburi mawili. Sasa kuna mjomba ambaye ni babu yake, ni mjomba ambayo kwetu ni babu, ambaye yeye alikuwa ni mjomba ambaye babu alikuwa akimuita mjomba, babu kizaa baba, yani mjomba wa babu kizaa baba. Sasa mjomba huyo alikuwa ni mganga, yupo kisiwa cha Ukara, na alikuwepo kwenye huo msiba, na akasema kuna tatizo hapa. Ndipo alikalisha baadhi ya wazee na kuambia taarifa hizi. Sasa wakachukua kile kisu wakakiweka kwenye meza. Wakapita watoto wa babu ambao ni baba pamoja na mashangazi. Walipita wa kiume 6 na wa kike 6. Lakini kisu kile hakikuweza kunyanyuka katika ile meza. Na wakapita wajukuu kuanzia mkubwa hadi mdogo. Sasa mimi sikuwepo. Baada ya bibi kulinyakua kisu hicho, nikakimbia mbali kidogo na muembe, nikaenda nikakaa chini ya huo mti wa mwembe, na yule babu ndipo akaanza kuita, Mgusi yuko wapi? Bibi akatoa maelezo kwamba ameenda mtoni kuoga, afuatwe naye haja ashike hichi kisu. Sasa wakati ninafuatwa, ninakuja ngurumo za mizimu, radi pamoja na njiwa vikapiga manyanga na vitu vingine vinavyotokana na imani za mizimu. Kabla sijafikia kile kisu kikatoka mezani na kuingia mikononi mwangu. Basi nikafanya taratibu za kuwaongoza katika mazishi, tukamzika mzee wetu na maisha yakaendelea. Baada ya hapo sasa nilianza kufuatilia taratibu za uganga na kupata masharti kutokana na uganga huo pamoja na mizimu. Kwa hali kama hiyo, kuna vitu ambavyo alinipa. Moja ya vitu ambavyo nilibakia navyo ni kitabu. Sasa kile kitabu kilikuwa na maeneo mengi, kilikuwa na uganguzi, uzinduzi, utegaji na uteguaji, lakini kulikuwa nyota na mafanikio.
Sawa. Hadi kufikia hapo tayari tumekwisha gundua kabisa, tumesikia sauti yako na tumepata idea ya ushuhuda wako. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anataka kufuatilia, nadhani sasa atafuatilia hapo kwa undani. Sehemu ambazo zinafuata asikilize sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Na sasa mhusika ndo huyo hapa, mhusika wa ushuhuda. Basi mtumishi wa Mungu, tueleze tu kwa sasa uko hapa Ukerewe, unajishughulisha na nini? Maisha yanaendeleaje kwa ujumla na watu wanakupataje? Eneo ambalo ukitaja tu mtu anaweza akafika kwa ajili ya mazungumzo na huduma kwa ujumla. Karibu sana.
Kwa sasa nipo Ukerewe, kata ya Bukongo, kijiji cha Bukongo Kati, kitongoji cha Bukongo Kati. Najishughulisha na shughuli za ujenzi na ufundi seremala. Na pia tunaifanya huduma karibu na shule ya sekondari na Koza, kanisa la First Words Church chini ya mchungaji Revocatus Paulo. Tupo pale na tunawakaribisha sana muda wote na wakati wote, fikeni tu kwa ajili ya maombi, ushauri na msaada zaidi. Vitabu bado tuna taratibu ndogo ndogo za kumalizia tu hapo. Nafikiri tu ni baada ya miezi miwili ijayo tutakuwa tunapata vitabu hivyo na tunakuwa tunaanza kuvisambaza kwa watu ili wavisome na wavielewe kwa undani zaidi. Nishukuru pia kwa ajili ya watu wa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunatoa angalizo tu kwa watu ambao wanapenda kuchukua shuhuda zisizo za kwao, na kama wanahitaji shuhuda kama hizo, basi ni bora wakatufika sisi wenyewe wakatuita na tukaenda kufanya nao mazungumzo ya kurekodi, ili na wao media zao au vyombo vyao viweze kupata ushuhuda huo, maana ushuhuda ni kwa ajili ya kumjenga mtu na kumbadilisha mawazo yake.